Duniani kote kwa sasa msisitizo mkubwa unaelekezwa katika kuhakikisha mali za washtakiwa zilizopatikana kwa njia ya uhalifu ikiwemo rushwa zitataifishwa na kurejeshwa mikononi mwa serikali kwa faida ya jamii. Jamani, hapa hatufanyi mchezo. Sasa hivi tunachokifanya TAKUKURU, wakati tunachunguza tuhuma za rushwa, tunachunguza pia na namna ambavyo mtuhumiwa amepata hizo mali. Itakapotolewa hukumu dhidi yake na mali zake zinataifishwa. Kwa hiyo tutaishia kukuta majengo ya watu yanakuwa ofisi ya katibu kata, ofisi ya au hospitali na kadhalika. Na faida ya kufanya hivi, ya kutaifisha mali hizi zilizopatikana kwa rushwa, zitaondolea wahalifu appetite na uwezo wa kufanya makosa mengine au kutumia mapato hayo kuingilia michakato ya kisheria. Itawaogopesha wahalifu watarajiwa kujiingiza katika vitendo vya uhalifu kwa hofu ya kutaifishiwa mali. Inasaidia kufidia hasara ambayo serikali na waathirika wengine wameipata kutokana na uhalifu. Swala la urejeshaji mali linatekelezwa kwa kuzingatia hatua kuu tatu zifuatazo: ufuatiliaji wa hizo mali kama nilivyoeleza, ushikiliaji wa hizo mali na mwisho utaifishwaji wa hizo mali. Chini ya vifungu vya 34 na 38 vya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11, TAKUKURU ikishirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inayo mamlaka ya kushikilia mali kwa malengo yafuatayo: kuhakikisha mali husika haziwezi kuhamishwa au kuuzwa na mtuhumiwa, kuhakikisha mali husika zinapatikana pale ambapo mahakama itakapotoa amri ya kuzitaifisha. Kuanzia mwaka 2016 hadi sasa, TAKUKURU imefanikiwa kurejesha mali ya shilingi bilioni 14.7 pamoja na kutaifisha. Na haya ni majengo makubwa ndugu zangu, majengo ya NASA, magorofa 7 na magari 4 ya kifahari kutoka mikononi mwa mafisadi. TAKUKURU imeweka zuio la mali zikiwemo akaunti za fedha zenye thamani ya bilioni 20, nyumba 26, viwanja 46, magari 61 na mashamba 13. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Awamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kwa dhati kupambana na wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa atakumbana na mkono wa TAKUKURU, ikiwemo kufungwa jela na kufilisiwa mali zote alizozipata kwa njia za rushwa. TAKUKURU itaendelea kushirikiana na wadau wa sekta zote ili kuhakikisha rushwa inatokomezwa katika taifa letu ili kufikia lengo la serikali yetu ya awamu ya tano ya kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati na wa viwanda. Tunawasihi wananchi wajihadhari, kwani mwelekeo wa serikali ni kurejesha mali zake serikalini, na TAKUKURU inayo mamlaka ya kutaifisha mali zilizothibitika kupatikana kwa njia ya rushwa, hata kama mtuhumiwa atakuwa amefariki. Hazitaingia kwenye mirathi hizi mali,